BMG, pamoja daima.
Na kauli mbiu iliyoko kwenye sera hii ya vijana ambayo nawapongeza sana kwa kuiandaa, BAVICHA hongereni sana. Vijana nguvu ya mabadiliko. Na kwa niaba ya chama, kwa niaba ya mwenyekiti Freeman Mbowe, nilimpa taarifa ya tukio hili. Alipenda kushiriki, lakini kwa sababu ya msafara wa rais akawa hawezi kuhudhuria, lakini nikampa nakala ya sera, akaipitia, akatoa baraka zake. Toka jana nilikuwa na mawasiliano ya karibu sana na Mheshimiwa Lissu, sababu mimi niko Dar es Salaam, wao wako field, na yeye alitaka aandike kabisa ujumbe wa maandishi salamu, lakini kwa sababu ya ugumu wa ratiba za kutafuta udhamini amenituma niwafikishie salamu. Yuko tayari ajenda ambazo vijana mtataka chama kizizingatie kama sehemu ya utekelezaji kwenye serikali ya CHADEMA itakayoingia madarakani. Yeye kama rais mtarajiwa atazichukua na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo nimesimama hapa kuhakikishia chama kiko pamoja na BAVICHA, chama kiko pamoja na vijana wa CHADEMA wa kike na wa kiume, na chama kiko pamoja na vijana wa Tanzania.
Na leo tunaizindua sera yetu kwa namna ya pekee sana. Hauwezi ukazungumza sera tunayoizindua leo usipoutambua mchango wa binti Nusrat Shaban Hanje, katibu mkuu wa Baraza la Vijana wa CHADEMA Taifa. Hauwezi ukaisema hii sera bila kutambua mchango wake. Kimaliza neno la mwenyekiti kwenye sera yetu, linalofuata ni neno la katibu mkuu. Ameplay big role kabisa katika uandishi wa sera hii tulionayo sasa. Katika technical team hauwezi ukapuuza mchango wa Twaha Mwaipaya ambaye ni mwenezi wa Baraza la Vijana wa CHADEMA Taifa, lakini leo hawako kwenye ukumbi huu kuzindua sera ambayo ilikuwa ni ndoto ya maisha yao, kwamba wangepata ridhaa ya kuongoza BAVICHA wangetengeneza sera. Wametengeneza sera. Wakati tunazindua sera hii, wako kwenye gereza la Dodoma, huko ambapo wameshikiliwa kwa muda mrefu bila dhamana.
Nataka niwapongeze sana Baraza la Vijana. Bahati mbaya sana kwamba tunafanya kazi kwenye nchi ambayo watu wengi sana wamekuwa brainwashed. Watu hawafikirii vizuri sawa sawa, hawajipi muda wa kujua ni kwa nini tunaweka serikali madarakani na wajibu wa serikali hiyo kwetu ni upi. Tutaleta mtaala wa elimu ambao utawapatia vijana uzoefu kutoka vyuoni, lakini humu tumezungumza kuhusu fursa za ajira, tukasema tutarahisisha mifumo ya kupata mikopo na kuunda vikundi, kwamba vijana wakijiunga wametoka vyuo vikuu wakiwa na ID, vile vitambulisho vya taifa vya kuonyesha kwamba ni Mtanzania, wakiwa vijana 10 waweze kwenda kwenye benki, vitambulisho vyao viwe collateral, waandike andiko la kuonesha mradi wanaotaka kufanya, wachukue mkopo benki, waende wakatengeneze ajira yao. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Hiyo inawezekana kabisa. Kenya wanafanya hivyo.
Lazima kama chama tutengeneze mfumo kutoka ngazi ya taifa mpaka chini, viongozi wa kata na mitaa, elimu ya ujasiriamali kwa masela na vijana wote nchini. Lakini vile vile vijana wengi wanafanya masuala ya kilimo. Najua asilimia 66 point kadhaa ya vijana wamejiajiri kwenye kilimo, lakini masoko ya mazao yao wanaolima kwa jasho na damu hayapo. Wanaambiwa usiuze Kenya, usiuze Malawi, wakati wewe umewekeza nguvu kwenye kilimo. Tukasema Lazima kama chama kitengeneze masoko ya ndani na nje ya nchi bila kuwazuia vijana. Suala lingine tumejadili kuhusu umiliki wa uchumi. Asilimia zaidi ya 60 ya population ya Tanzania ni vijana, lakini vijana hatumiliki uchumi. Uchumi tunaongelea ardhi, land is economy. Ardhi ni uchumi, ardhi ni maisha, ardhi ni survival. Lakini asilimia kubwa ya vijana ambao tunaona ni jopo kubwa lina umiliki hafifu kwenye masuala ya ardhi. Tukasema chama chetu kitatengeneza mazingira ya kuhakikisha vijana wanapewa ardhi kwa kulipa kidogo kidogo. Sio lazima walipe total sum, walipe kidogo kidogo ili wamiliki ardhi na waendelee kufanya shughuli za kiuchumi.
BMG pamoja daima.